Tamani mimi shuke niwe chini yao, sauti yangu kali ni kushinda zao. All night long I'm praying to the judge, kama baraka na punjana. Sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Yo, it's your boy Mo the Sugar Cane himself, the African Soul Survivor, all the way from Wakali Kwanza Kwanza. Nikiwa nimechill siku zote huwaga naangalia Icon TV Online. Penye nia pana njia. What up?
Tunafahamu wapotoshaji hao wanalenga kutuhamisha kwenye mjadala, wanalenga kujihami, na sisi kama tulivyofanya tarehe 15 Aprili, tunao wajibu wa kunyoosha mambo yanayopindishwa pindishwa. Tunayo kazi ya kufafanua mambo ambayo yanapotoshwa. Kwa hiyo leo tutafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, baada ya kimya cha muda mrefu cha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tangu ripoti ya CAG itolewe, msemaji wa Chama cha Mapinduzi na chama chake walikuwa mafichoni, walikuwa wakitumia silaha ndogo ndogo, watu ambao sichelei kuita vibaraka wao, wengine vibaraka uchwala, waje wapotoshe, wapishi wa habari feki, wataalamu wa spinning, wakijaribu kupindisha mjadala, kuwakatisha tamaa wanaosaidia umma kuchambua. Kwa walivyoona kwamba hatujali, hatimaye sisi mwenyewe wametoka hadharani sasa. Na jana msemaji wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole ametoa kile ambacho yeye amekiita kuwa ndio mtazamo na msimamo wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ripoti ya CAG na uchambuzi uliofanywa na makundi mbalimbali hasa chama chetu. Kwa hiyo tutachokitoa leo ni mwitikio wetu, kwa sababu ndugu Polepole amesema huu ni msimamo na mtizamo rasmi wa chama ambacho mwaka 2015 kilipewa dhamana. Kwa hili sio jambo dogo. Chama ambacho kinaongoza serikali, kile alichokisema ndugu Polepole ndiyo msimamo wake. Kwa hiyo hatuwezi kukiacha kipite hivi hivi tu, upotoshwaji unaofanywa upite hivi hivi. Sasa kwa ujumla wake, ndugu Polepole kwanza alitumia muda mwingi sana kufanya kebei, dhihaka, kashfa dhidi ya hasa hasa dhidi ya kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe pamoja na chama chetu kwa ujumla wake. Tunafahamu kwa nini anafanya hivi. Tunafahamu anafanya hivi mosi, ili kutukatisha tamaa, ili tuache kujadili mambo nyeti ambayo CAG ameyaweka kwenye ripoti zake, tuanze kujibu upuuzi. Sisi, niseme wazi kabla sijatoa response yetu, hatutoingia katika mtego huo. Maana yake ndugu Polepole ametumia muda mwingi sana kumdiscredit ndugu Zitto, elimu yake, weledi wake. Sasa sisi hatutoingia katika mtego tuanze kujitetea Zitto ana weledi huo, ati tumlinganishe na ndugu Polepole, tuseme labda ndugu Zitto ni mchumi mbobezi katika eneo hilo na watu wanafahamu, alafu labda tuseme ndugu Polepole labda elimu yake ina mashaka, labda alivyohitimu kidato cha sita alipata sifuri. Tukienda katika mijadala kama hiyo ambayo haina afya, tutapoteza lengo la msingi ambalo ni kuichambua na kuichukulia hatua ripoti ya CAG. Au anapoteza muda mwingi sana kukashfu jitihada za chama chetu kuonyesha siasa mbadala na za uhakika. Sasa sisi tukipoteza muda tumjibu Polepole anayesema mara ndugu Zitto atorudi bungeni, tuanze kufafanua in line na kile anachokisema, tutapoteza mjadala wenyewe. Tunafahamu ndugu Polepole katika mizani ya siasa bado ni mchanga. Hata ndani ya CCM hawawezi tu kumweleza ukweli, lakini ni mchanga. Mimi ni kijana, nimeingia katika siasa, ninao wajibu wa kujifunza. Polepole ni NGO guy, ametoka NGO amekuja katika siasa hivi majuzi, anao wajibu wa kujifunza. Hata sisi wanasiasa vijana tunajifunza. Wako wakongwe ndani ya Chama cha Mapinduzi, wako wakongwe katika opposition, katika vyama mbalimbali, ana wajibu wa kujifunza. Hajui anachokiongea, hajui nini maana ya mtu kuanzisha chama 2014, kushiriki uchaguzi mkuu 2015, kushinda ubunge na kushinda manispaa. Hajui maana yake.
Akamuulize Julius Malema ambaye ni maarufu Afrika nzima, ilivyokuwa ngumu kushinda manispaa. Ajui imani ambayo watu wameiweka kwa ndugu Zitto. Kwa hiyo sisi tukisema tujibu mambo haya tutakuwa tunapoteza muda. Kwa hiyo tunafahamu wanajaribu watutoe kwenye reli, hatutofanya hivyo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.